FEISAL ndugu yetu, umeona bwana. FEISAL ye mwenyewe kafanya makosa makubwa. Kama alikuwa anadai maslahi yake, basi angeendelea kudai maslahi yake wakati upo kazini. Huwezi ukatoka kazini uko pembeni ndio unadai maslahi, lakini ukiwepo kazini unadai maslahi yako, watu wanakufikiria huyu bwana anadai maslahi yake, yupo kazini.
Mzee, naona sasa hivi una burudani kweli kweli.
Yaani na furaha hapa nilipo, yaani furaha tena, furaha yake imepita kiwango. Kuwa na pressure ningeweza nikazimia, lakini sina pressure. Unaona?
Ushindi ambao umeupata jana, wewe binafsi uliutarajia ama ndo imeshatokea?
Mimi nilitarajia, ndio maana nilisema hivi, hawawezi wakatufunga kuanzia bao tatu kuendelea. Yaani wamepata labda mbili. Kwa hiyo nilitarajia mimi naingia fainali, ndio kusudio langu kubwa niingie fainali. Kwa hiyo fainali nimeingia.
Lakini jana mchezo ambao Yanga amecheza kama ukuwa mchezo fulani wa kasi, mchezo fulani wa kupooza, watu wakasema Nabi leo imekuwaje? Wewe pressure yako ilikuwaje juu ya formation labda ama kikosi ambacho Nabi alianza nacho?
Kikosi aliacha nacho sio kibaya, kizuri tu. Ila tulikuwa tunaangalia wapinzani wetu wana mfumo gani. Kama wameenda kwa kasi na sisi tutacheza kwa kasi, kama wamepunguza kasi na sisi tutakuwa tupo chini ya kasi na sisi. Kwa hiyo hicho ndio tulichokitumia kwa uwezo huo tuliotumia, ndio maana haraka tumepata goli. Umeona tulivyopata goli tukaendelea kupiga tukapata goli lingine, kwa sababu tulikuwa tunaangalia wapinzani wetu wanafanyaje. Wao ndio nyumbani kwao, wapo nyumbani, sisi kule ni wageni, lakini sisi wageni ndio tupo nyumbani, wao wapo ugenini.
Uwanja unasema ulikuwa hauna kiingilio jana.
Uwanja hauna kiingilio, lakini pamoja na hauna kiingilio waliokuwa wengi niseme Watanzania. Siwezi kusema Yanga, tuliokuwa wengi Watanzania. Hauna kiingilio uwanja, tuliokuwa wengi Watanzania. Na tumeonesha wengi wetu.
Michezo miwili iliyobaki Yanga wanakwenda fainali, kwa maana kwamba fainali ya nyumbani na fainali ya away. Wanakwenda kucheza dhidi ya Mwarabu USM Alger. Wengi, kila mtu anaongea kwake mara baada ya kuweza kupangiwa na huyo mtu. Wewe unaonaje nafasi ya Yanga ipo kweli?
Nafasi bado Yanga ipo, nafasi nzuri sana. Nafasi ya Yanga ipo nzuri sana kwa sababu huenda ukaona nyumbani sisi tukacheza vibaya, lakini tukienda ugenini tunacheza vizuri na tunakuwa kwenye uzuri, kwenye ubora zaidi kuliko hata nyumbani. Kwa hiyo nafasi ipo mzuri na sisi kombe tunachukua bila wasiwasi, hatuna shaka yoyote.
Yanga anachukua kombe.
Yanga anachukua kombe bila shaka yoyote kwa kikosi kile.
Kwa kikosi chako kile.
Isitoshe na sisi lengine tunaloliongea tunaenda kulipa kisasi, kwa sababu wale wana kisasi na sisi tunaenda tena kulipa kisasi kule.
USM Alger
Wana kisasi na sisi kwa sababu walitufunga wakati huo. Wachezaji wetu tulikuwa nao wachezaji hao wa bei ndogo. Umeona bwana? Tulikuwa na wachezaji wadogo wa bei ndogo, akina Zawadi wakati ule, akina Makambo. Tunamtegemea Makambo peke yake.
Makambo.
Steka Makambo peke yake. Kwa hiyo sisi tunaenda kulipa kisasi kule. Kwa hiyo mfumo wetu wa kisasi, swala letu la kisasi, tunaenda kulipa kisasi.
Sawa, mnakwenda kucheza na USM Alger, mnakwenda kulipa kisasi. Ushindi wa jana ama hatua ambayo Yanga imefikia sasa hivi nusu fainali, kucheza fainali tuseme. Kitu gani ambacho unahisi labda Yanga, Simba watani wenu ama wapinzani wanatakiwa wajifunze kwenu, ama ushindi huu unamaanisha nini kwa Simba?
Ushindi huu unamaanisha Simba wajue kama watu sio watu wazuri. Watu wa soka sasa hivi sio watu wa barabara nyingi. Manake maneno tu hayasaidii au kuongea tu mdomo mwingi hausaidii. Ila tunataka tuoneshe soka kwenye pichi pale. Tuoneshe soka, tuangalie na sisi tunasonga mbele. Lakini wewe ukichukulia mfano mimi sijui nilikuwa bingwa sijui mwaka gani sijui, haifai. Twende tuangalie soka sasa hivi. Tunaenda na soka letu la Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo sisi tuna ubora zaidi Yanga kuliko Simba. Na ubora wetu ndio unatufanyisha tuwe bora. Umeona? Ndio maana jana nikakwambia Yanga sasa hivi inabidi wakae Masaki, sio wakae Tandika, kwa sababu uwezo ushakuwa umepanda. Sasa wewe ushakuwa tajiri, unakaa Tandika, unafikiria nini sasa? Kakae Masaki huko. Oysterbay huko. Kaa huko. Unakaa Tandika vipi? Sasa tunaacha Tandika Simba, sisi tunaenda kukaa Oysterbay, Masaki.
Sasa kwa nini Yanga nyinyi msikae Tandika?
Sisi hatuwezi kukaa Tandika kwa sababu uwezo wetu ushakuwa mkubwa na sisi tushakuwa matajiri. Sisi tushakuwa matajiri na uwezo wetu ushakuwa mkubwa. Kwa nini tukae Tandika? Tandika tunaacha Simba, sisi tunaenda Masaki, Oysterbay huko ndio tunaenda kukaa sie.
Tandika wakae wenyewe Simba. Sasa kuna haja gani?
Lakini alichokizungumza msemaji wao leo umekisikia?
Mimi Ahmed Ally sijamfuatilia na wala sijasikia, kwa sababu mimi mwenyewe na furaha yangu. Ahmed Ally sijamsikia alichokiongea nini.
Yeye anasema na timu ambayo mmecheza nayo kama Ruvu Shooting, timu ndogo namba 100 sijui kwenye ligi yao.
Timu tuliocheza nayo sisi kama Ruvu Shooting. Sasa yeye akiongea kama tuliocheza nayo kama Ruvu Shooting, tulikotoka huko tumecheza na Ruvu Shooting, tumecheza na Mtibwa, sijui tumecheza na Ndanda, sijui tumecheza mpaka tunapofikia huko kwenye fainali. Unaona bwana, bado yeye anang'ang'ania amecheza na Ruvu Shooting tu mpaka tumalize. Tukishamaliza bado atatuambia na hii nayo mmecheza kwenye timu gani? Au mmecheza kwa Azamu au wewe Simba? Tukishamaliza mechi yetu. Sasa maneno yake si hatusaidii, kwa sababu sasa hivi anachucha chucha tu, yani anaongea nao litaka yeye ndomoni. Kwa sababu yeye mwenyewe alipewa nafasi afanye, hajaweza. Amepewa nafasi wakati wa ugonjwa wa corona. Bwana piteni hapo, wameshindwa kuperform vizuri, timu inarudi wanakaa nyumbani. Wanaenda kuchoma moto kwenye viwanja vya watu. Wanarudi wanakaa nyumbani. Sasa akiongea kama hivyo, yani tunakuwa tumuelewi, sio mwanasoka. Ahmed Ally sio mwanasoka. Lakini mwanasoka mwenyewe anajua kabisa kama hapa mimi nimeteleza, kama niteleza nifanye nini, najipanga vizuri, mwakani nifanye vizuri. Kwa hiyo akiongea hivyo Ahmed Ally, yeye mwenyewe ndiye anajishusha thamani. Huwezi kumwambia yule unapigana naye wewe, yule sio mtu, yule anapigana naye kisiki wewe. Hapana. Wote tunaopigana nao watu. Sasa si tuache yeye abakie huko, sisi tushafika finali na hao tuliopewa sisi, sijui tulioandaliwa sisi hao Ndanda, sijui Ndanda Mtibwa, sijui nani, sisi tushagonga finali.
Sawa, nyinyi mshagonga fainali. Tuje hapa, wewe kama mzazi, wewe kama kaka, naweza nikasema kama baba kwa Feisal Salum, moja kati ya watu ambao huenda akawa wamepishana na mafanikio, wameondoka kipindi ambacho wenzao wanavaa mataji. Kutoka Zanzibar pale kuna Ibrahim Bacca, kuna Mudathir Yahya Abbas. Ni watu ambao huenda kwamba Feisal atawaangalia kusema Wazanzibari wenzangu wanavaa. Wewe una ushauri gani ama unaonaje kwa hiki ambacho kimetokea?
Kwa Feisal. Feisal ndugu yetu, umeona bwana? Feisal yeye mwenyewe kafanya makosa makubwa. Kama alikuwa anadai maslahi yake, basi angeendelea kudai maslahi yake wakati upo kazini. Huwezi ukatoka kazini uko pembeni ndio unadai maslahi, lakini ukiwepo kazini unadai maslahi yako, watu wanakufikiria huyu bwana anadai maslahi yake, yupo kazini. Lakini upo nyumbani, maslahi hayadaiwi nyumbani. Hata kama mimi nafanya kazi, nalipwa mshahara mdogo, nabudi nikae chini niseme da, mataji zangu mimi mshahara mnaonilipa mdogo, lakini naendelea kufanya kazi, napiga kazi, na maana kazi yangu anaiona. Umeona? Sasa wewe ukikaa nyumbani alafu unasema mimi huku sijui kimefanya hivi, sijui imefanya hivi, sijui nini, sijui, Feisal anajipotezea. Sasa angalia wenzake wanapoenda. Yeye mpira ndo maisha yake aliyojiandalia, nini maisha yangu ndo mpira. Sasa unakaa nyumbani mpira unakuaje? Kwa hiyo unalilia maslahi, upo nyumbani, maslahi yako kusikiliza mtu, watu wanaendelea, akina wenzake akina Mdasili sasa hivi. Mdasili alipokuwa Azamu anaonekana Mdasili kiwango chake kidogo, lakini Mdasili sasa hivi yupo Yanga. Mdasili anaupiga mpira mkubwa sana. Umeona bwana? Tunachukua Baka, kachukuliwa kaletwa pale Baka. Leo Baka anapiga mpira mkubwa sana. Kwa hiyo Feisal mimi namuomba kama ana uwezekano wa kusema mimi bwana mimi narudi nije tu. Jamani samahani, bibi naomba samahani narudi. Arudi klabuni kwake tuangalie, angalie maisha yake yanaendaje. Usisikilize maneno ya watu. Mpira kwako mwenyewe na wewe mwenyewe ndio maslahi yako unapata. Sasa ukikaa nyumbani tu haina faida, utakaa miaka mingapi nyumbani? Kwa hiyo anajipotezea yeye mwenyewe.
Sawa, tuwashumu Feisal sasa hivi na kuangalia, mwambie chochote.
Nimwambie chochote, namwambia ndugu yangu rudi kwenye soka. Watu wamekurubuni. Kama katokea mtu kukurubuni, mwache mkeo alafu mtu mwenyewe aukai naye. Umeona bwana? Kakurubuni mtu bwana, mwache mkeo alafu mke mwenyewe wewe mke mwenyewe umekuja umemwacha alafu wewe ukae naye. Umeona bwana? Itakuwa umefanya nini? Mimi unanirubuni leo niache mke wangu na muache mke wangu, alafu yule mwanamke yenyewe nategemea nikae naye na yeye naye sikai naye. Ndio alichofanya Feisal. Kwa hiyo Feisal kakosea sana. Umeona bwana? Angeendelea. Watu tukamuona uwezo wake mpaka sasa hivi kashakuwa Feisal ni mtu mzuri sana katika soka la Tanzania.
Lakini mashabiki wa Yanga mmemiss.
Tunamisi au tutasema hatummisi kwa sasa hivi kutokana na watu waliokuwepo hapo wana uwezo kuliko hata yeye. Alafu tumemisi si mchezaji wetu bado yupo Yanga Afrika. Kwa hiyo kumisi Ni mchezaji wetu sisi, lakini tumemsahau kwa muda huu, tumemsahau. Angekuwepo tungejua da mwanetu endelee na soka. Ndio ndivyo maisha yalivyo hapa. Soka ni maisha yake bwana, na kama maisha yako haya, kama unataka kauze dagaa Zanzibar huko.
Asante sana.
Ah,